Mimi naitwa Silvano Kaela, sasa nikukaribishe katika sehemu ya mazungumzo ikiwa ni jahala, na nilikuahidi nitakuwa na katibu mkuu kutoka BAVICHA, Baraza la Vijana Chadema. Yeye ni Julius Mwita, nipo naye studio shafika, na msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia nafasi za vijana katika vyama vya siasa. Karibu sana Julius.
Asante sana.
Ushawahi kuja kwenye studio zetu za redio, lakini leo tukaona ni vyema tukualike kwenye upande wa TV pia, at least hata watazamaji waweze kukuona na kukufahamu. Tukizungumzia nafasi za vijana katika vyama vya siasa, vijana wana nafasi gani katika vyama vya siasa?
Vijana wana nafasi kubwa kubwa sana. Kwa vyama ambavyo vinakuwa, tuseme ukivitazama vyama vikubwa vitatu katika siasa za Tanzania, mathalan CCM, Chadema na CUF, ni vyama ambavyo vinategemea uwepo wa vijana ili waweze kufanya shughuli zao za kisiasa vizuri, na ndio maana utaona kwenye vyama hivi kuna jumuiya za vijana. Ukienda CCM kuna umoja wa vijana wa CCM UVCCM, ukienda Chadema kuna baraza la vijana wa Chadema BAVICHA, na ukienda CUF kuna jumuiya ya vijana wa CUF ambayo inaitwa JUVICUF. Kwa hiyo hawa vijana wana nafasi kubwa kwenye vyama vyao, na kwa sababu mathalan sisi kwenye Chadema tunasema baraza la vijana la Chadema lazima liwe kisima cha viongozi wa baadaye wa chama. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndani ya baraza la vijana tuwe na vijana wengi ambao baadaye watakuja kuwa viongozi wa chama, na tuna mifano mizuri ndani ya chama chetu sisi. Mwenyekiti wa sasa wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa baraza la vijana wa Chadema. Tunaye John Mnyika, naye pia alikuwa mkurugenzi wa wakurugenzi wa vijana Chadema. Tunaye John Heche mbunge ambaye pia amekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kwamba baraza limekuwa likitoa viongozi ambao baadaye wanakuja kuwa viongozi wakubwa wa chama. Lakini hiyo tu haitoshi, hata ukienda CCM, aliyekuwa mwenyekiti wa baraza wa umoja wa vijana wa CCM Emmanuel Nchimbi amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa kiongozi wa taifa hili. Lakini tunaye Sixtus Mapunda amekuwa kiongozi wa UVCCM, sasa hivi ni mbunge na amewahi kuwa mshauri wa rais. Sasa vijana wana nafasi kubwa kama wataaminiwa ndani ya vyama vya siasa na nje ya vyama vya siasa, na vijana wakipata nafasi ya kufanya kazi ndani ya vyama vya siasa ni nguvu kazi kubwa sana. Sisi Chadema tunaamini kwamba vijana ndio nguvu ya mabadiliko, na Chadema tunaamini kwenye mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Kwa hiyo ili tuweze kufika kwenye mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli, lazima tuwatumie vijana. Yaani lazima vijana ndio waweze kwenda kufoster hiyo nguvu ya mabadiliko. Lakini pili, ni wazi kwamba tunajua kundi kubwa zaidi kwenye jamii ni vijana, kundi kubwa. Sasa utafuatilia hata kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2015, kundi kubwa lililokuwa linafanya siasa kwa nguvu, lililokuwa linataka mabadiliko kwa nguvu, lilikuwa ni vijana. Na unaweza ukaona umeuliza kwamba nafasi ya vijana kwenye vyama vya siasa. Ukweli ni kwamba nafasi yao ni kubwa sana na wanaweza wakafanya maamuzi yoyote yale. Ukirejea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, utaona misafara ya wagombea urais wa vyama vikubwa viwili, Chadema na CCM, ilikuwa na vijana wengi zaidi kuliko makundi mengine. Lakini hata vijana waliokamatwa wakifanya tallying ya matokeo wa Ukawa, na wao ni vijana, takriban vijana 190 ni vijana. Kwa hiyo waliaminiwa na chama chao kwamba nyinyi mnaweza mkatusaidia katika uharaka wa kukusanya matokeo na kuyajumlisha haraka ili tuweze kuendana na spidi ya tume, na pengine kuweza kupata matokeo yetu haraka na kusubiri tume iweze kutangaza matokeo yake, lakini tuweze kufanya comparison ya matokeo yetu. Lakini kwa sababu ya sababu za kisiasa kilichotokea tunakijua. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi ya vijana ni kubwa sana, na wakiaminiwa kwamba vijana chukueni nafasi hii, mfanye kazi hii, mfanye kazi hii, ukweli ni kwamba matokeo yake yatakuwa ni mazuri na ni makubwa sana.
Lakini vijana wameonekana kutumika kuwafikisha wengine, sio nyinyi wenyewe kupigana kufika mahali.
Ni kweli vijana wamekuwa wakitumika, na ziko sababu nyingi. Ziko sababu nyingi zinazosababisha vijana watumike, na mathalan kutokuwa na uchumi wa kuaminika kuna wafanya vijana wawe na, kwa sababu vijana kama kundi, labda tu watazamaji wetu wajue, kundi la vijana au kundi la ujana ni umri wa mpito, Ni umri ambao bado hauja stabilize, hauna familia, pengine hauna kipato, pengine haujapata na uchumi ambao umeimarika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa, na ukitazama leo katika statistics za Tanzania, asilimia 45 ya vijana ambao wapo mtaani ni vijana ambao wamemaliza kidato cha 4 na wamefeli na hawajui waende wapi. Yaani hawa ni completely hawana chochote ambacho wanaweza wakafanya wakapata kipato chao. Asilimia karibu 30 ndio ambao angalau wanajihusisha ama na ajira za kujiajiri wenyewe, wanajihusisha na kilimo, wanajihusisha na siasa kama mimi hivi, wengine wako makazini. Asilimia zilizobaki wako pa shuleni wanasoma. Kwa hiyo utaona kwamba sasa kama ni waliobaki ni asilimia 25 tu ndio wako shuleni wanasoma. Maanake kundi kubwa liko lina ning'inia, halina pa kwenda, kundi kubwa halijui lifanye nini. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, maanake ni kwamba wanahitaji kupata chakula, wanahitaji kupata mavazi, wanahitaji kupata, na vijana ndio wana mahitaji mengi, simu, siku hizi tuna mitandao ya kijamii, wanahitaji kuingia kubrowse na kufanya nini. Kwa hiyo jambo hili linawafanya wawe na mahitaji mengi ya fedha, na kama hawana uchumi wa kueleweka lazima watatumika tu. Lazima viongozi wa kisiasa au mathalan chochote kile kiwacho watawatumia kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Lakini ndani ya makundi haya mengine sasa wako vijana wanaochomoza na wanafanya vizuri, ikiwa tu huyu kijana yuko focused na determined, kama anajua mimi nataka kufika mahali fulani na akaamua kutumia nguvu yake yeye kupambana ndani ya hilo hilo kundi la vijana, anaweza kutoka. Ndio maana nimetoa mifano ya vijana wote na leo tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya CUF ni mbunge, katibu mkuu wake, naibu katibu mkuu wake ni mbunge. Kwa hiyo wamechomoza kule ndani. Na hata ndani ya Chadema utaona wako vijana ambao wanaendelea kuchomoza, wanafanya vizuri. Tunaye mbunge wa Morogoro, wa Kilombero, Mheshimiwa Peter Lijualikali, huyu alikuwa katibu wa vijana wa Chadema wa mkoa wa Morogoro, leo ni mbunge. Tunaye John Heche nimesema, tunaye Pasco Haonga, tunaye David Silinde, tunaye Joshua Nassari. Wote hao ni vijana ambao bado kwenye kundi hili hili wameweza kutoka na kuwa viongozi. Sasa vijana kama nilivyosema wana matamanio fulani, na mfumo wetu wa elimu haujawaandaa vijana katika mfumo ambao watakwenda kujitegemea. Mfumo wetu wa elimu unawaandaa vijana kwenda kuajiriwa. Sasa wanapotoka kwenye mfumo wa elimu kwenda kutafuta ajira, soko la ajira kama unavyojua limebana sana. Sasa kama limebana, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wanahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiajiri, ama kwenye sekta ya ufundi stadi, maanake mtu awe fundi wa kuranda mbao au fundi wa magari au fundi wa umeme au fundi wa kitu kingine chochote, au aende kwenye kilimo. Lakini sasa hii ni lazima hiyo imeandaliwa, na hii ni lazima viongozi wetu wa kisiasa wajue, badala ya kuwatumia kwenye siasa na kuwadampo, ni vyema tukawa na mkakati wa kuwasaidia vijana kujiajiri, tuwasaidie vijana kwenda kwenye ujasiriamali. Mathalan, nimesikia Rais Magufuli anasema vijana wasicheze pool. Is well, vijana hawataki kucheza pool, lakini wanafanya nini? Yaani okay, wasicheze pool, wafanye nini? Tumemsikia Rais Magufuli kwenye kampeni akasema yeye na makamu wake wa rais wasema watatoa milioni 50. Mimi nikategemea kwamba sasa kama tunatoa milioni 50 kila kijiji, maana yake ni kila mtaa kwa mijini, tunategemea sasa vijana waelimishwe namna ya kuzitumia hizi milioni 50 kujiajiri. Labda vijana watengeneze vikundi, waende wakalime, kuwe na ili taifa liandae namna ya kupambana na janga la njaa, au twende tukalime ili tuweze. Anazungumza Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda maana yake ni kwamba lazima tuwe na raw material, lazima tuwe na malighafi za kuingiza viwandani. Kwa hiyo vijana wajiunge, tuwatengenezee mfumo ambao wanaweza vijiji viwili vitatu vinne, kwa sababu tukiwa na vijiji vinne ya vijana wakajiunga kwenye vijiji vinne na wakapata asilimia 50 ya ile milioni 50, maana yake ni milioni 25. Milioni 25 kwa vijiji vinne ni shilingi milioni 100. Tukiwa na milioni 100 kama vijana wa vijiji vinne, tukaamua kuanzisha shamba la tumbaku au shamba la pamba au shamba la nyanya au shamba ambalo baadaye kwa mfano nyanya tutakwenda kutengeneza tomato sauce, sio? Au shamba la matunda mengine yote ambayo tutakwenda kutengenezea juice. Maana yake ni kwamba kwanza, jambo la kwanza tutakuwa tumeongeza Tumetengeneza ajira kwa vijana kwa maana kwamba watajiajiri kule kwenye mashamba. Lakini pili, tutakuwa tumepanua wigo wa kuwa na viwanda. Tukipanua wigo wa viwanda, manake wale wanaokwenda mashuleni watakuwa wanafanya nini? Wanapata ajira kwenye viwanda. Lakini tatu, nikategemea kwamba baada ya hapo, kwa sababu ilani ya uchaguzi wa CCM wamesema watapanua wigo wa vyuo vya ufundi stadi. Kwa hiyo kama tunapanua wigo wa ufundi stadi kwa maana ya VETA, tuwe na watu wengi sana watakaojiengage kwenye shirika la viwanda vidogo SIDO, ili sasa hivi vishirika, kwa sababu hatuwezi tukategemea watu wote juisi ya kutoka Azam au mahali pengine popote, tuwe na local industries ambazo zitasaidia kuwa na vijana hawa ambao wanaweza wakajiajiri kwenye maeneo yao, kwa sababu ukienda kwenye mitaa, mathalan huwa naangalia kipindi cha.